Anasema atakaye walani nitamlani. Sasa ninyi msilani mtu, mwacheni Mungu mwenyewe, anajua anavyoshughulika na watu wake. Nimewasimamisha baada ya maelezo haya, niseme neno moja. Kazi ambayo umeitiwa, narudia kusema, imejaa baraka tele, kwa sababu anasema mtakuwa na Bwana. Namba moja hiyo. Namba mbili, anawapa uwezo wa kwenda kuhubiri, kwenda na mamlaka ya neno kwa mujibu wa fungu tulilosoma, kwenda kuhubiri. Na mnapoenda kuhubiri, mnakwenda na power, nguvu, uwezo wote wa Bwana. Na ya kwamba nawaambia, hakuna nguvu ya shetani ya giza inayoweza kusimama kinyume chenu. Itasimama, haitashinda. Itaanguka, itaanguka, itaanguka. Mkikaa na Bwana atawapa nguvu ya kushinda dhambi. Hamjapewa immune ya dhambi. Kuwekewa mikono sio kupewa immune ya kutofanya dhambi. Kuna kukufanya usifanye dhambi ni uwepo wa Mungu ndani yako. Wachungaji, nina masikitiko kusema kuna wachungaji wanaoanguka na kupoteza hadhi ya uchungaji. Na masuala haya na mengine machache yameangusha wachungaji. Mahusiano na watu wa jinsia nyingine au ya jinsia moja, mahusiano ya ngono. Ninyi wote mna wenzi wenu hapa. Hao ndio wenzi wenu maisha yenu yote, hakuna mwingine. Pesa, msiguse pesa takatifu isipokuwa ile mliolipwa na conference. Kuna mtoto anataka kufa, kama Mungu anaruhusu aache afe, usiguse fedha takatifu. Mafundisho potofu. Siku hizi kuna upepo wa kukana mafundisho ya Mungu ambayo yametunzwa na kuaminiwa na kanisa hili. Uchu wa madaraka, siasa chafu kila mahali, kubambikiza maovu wenzako yasiyohusika au kupalilia dhambi mbaya, harakati, kulegea kazini, uvivu na uzembe. Oh, kwa jina la Mungu aliye hai milele na milele, ambaye amewaita kumtumikia, na waomba mkasimame upande wake siku zote za maisha yenu. Na kanisa lote, tunakaribia nyumbani. Tumekaribia nyumbani. Tumevuka miaka 40 ya jangwa lenye nyoka na nge, jangwa lenye kiu la maisha haya, waimbaji. Lakini tumesimama juu ya kilima kile. Nilisimama kwenye mlima wa Nebo, na unaposimama kuelekea magharibi unaona nyanda za Kanaani, nchi ya ahadi. Na hapa chini bondeni kuna mto Jordan. Waumini wote mlioko hapa, nawaambia neno moja, tumekaribia nyumbani. Kila mahali kuna sauti zinasema Yesu yuaja tena. Ukitazama vyombo vya habari, Yesu anakuja tena. Matetemeko ya ardhi, watu wengi wamekufa kule Syria na Uturuki. Vita kila mahali, Yesu amekaribia kuja. Kila mahali kumomonyoka kwa maadili. Unapofikia ulimwengu unaona wachungaji baadhi ya makanisa wanatokea watu wawili, wote ni wanaume, na wanasimama mbele ya mchungaji na anawaapisha, anasema nakubali katika shida na katika raha atakuwa mke wangu. Uovu uliovuka mipaka. Tumekaribia nyumbani. Ndoa zinazovunjika ovyo ovyo bila sababu. Mitandao inayojazwa na uchafu wa kila namna, badala ya kujaza mitandao na ujumbe wa matumaini, hasa kwa Waadventista. Inashangaza hata Waadventista ndani ya mitandao wamejaza matusi, maneno yasiyo na maana.
Unatumia muda wa thamani wa Mungu kushare vitu vya hovyo. Unatumia muda wa thamani uliopewa na Mungu kushare vitu visivyookoa. Unatumia bando, fedha ya Mungu kusafirisha vitu visivyo na maana. Ninaliita kanisa lote, saa imefika tutumie wakati na mali tuliyopewa kuambia watu Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Karibu tutamuona yeye ajaye. Na wachungaji wa kweli ambao wamejitoa kumtumikia Mungu usiku na mchana, kwa kweli watamuona na kusema, huyu ndiye Bwana niliyemngoja, niliyemtumikia na kumngoja, na nishangilie wokovu wake. Ndipo mtashangaa wachungaji mtakapogeuka nyuma na kuona kundi mlilolihudumia, kundi mlilowafungia ndoa wakawa waaminifu kwenye ndoa zao, kundi mliowabatiza wakawa waaminifu kwenye maisha yao ya Ukristo, kundi la watoto ambao mliwabariki walipokuwa watoto wachanga, mnakaribishwa nyumbani na mikono iliyotobolewa inainuliwa juu. Ingieni, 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 mtawale pamoja nami. Na kama nia yenu ni hiyo, mimi mbele yenu na kanisa lote na mbele za Mungu, sasa kanisa liko tayari kusikiliza ahadi yenu. Washiriki wangapi wanaosema Mungu utusaidie, tushirikiane na wachungaji hawa, tuishi kwa uaminifu, tuwaombee, tuwatie moyo katika safari ya imani. Tumekaribia nyumbani. Hebu nione mikono yao. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Ahadi yetu ya huduma ya uchungaji tunayoitoa leo kwa Yesu na kanisa lake. Mimi Mchungaji Samuel Masanja Ndekeja nikisoma kwa niaba ya tunaoenda kuwekewa mikono leo. Natambua kwamba wito wa huduma ya Injili ya Kanisa la Waadventista Sabato haupo kwa kusudi la kutoa upendeleo maalum au cheo, bali kwa kuishi maisha ya kujitoa na ya huduma kwa Mungu, kanisa lake na ulimwengu. Tunaahidi kwamba maisha yetu binafsi na majukumu ya kazi zetu yatajengwa juu ya neno la Mungu na kusalimishwa chini ya ubwana wa Kristo. Tumejitoa kabisa kuishikilia misingi ya imani ya Kanisa la Waadventista Sabato. Tumejitoa wakfu kuvitunza viwango vya juu vya mwenendo unaopatana na kazi zetu na umahiri katika huduma zetu. Tunakusudia kujenga mahusiano kwa kupatana na misingi ya kanuni zilizowekwa wazi katika maisha na mafundisho ya Kristo. Kwa neema ya Mungu, tutaviingiza hivi viwango katika maisha yetu na tutafanya yafuatayo. Moja, tutadumisha maisha makini ya sala kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia zetu. Tutatoa muda na umakini wote katika huduma hii na kuitenda kama kazi yetu ya pekee. Tunajitolea kuendelea kujifunza ili kukuza utaalamu wetu wa kichungaji. Tutaanzisha na kudumisha mahusiano ya kitaalamu ya kuwaunga mkono wachungaji wenzetu. Tutadumisha misimamo thabiti katika kudumisha usiri wa kichungaji. Tutaiunga mikono ofisi iliyotuajiri na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote. Tutadhibiti kwa uaminifu fedha zetu binafsi na za kanisa. Tutazitazama na kuzitumikia familia zetu kama sehemu ya msingi ya utumishi wetu. Tutaishi kwa kuzingatia kanuni za afya na tutahusiana kwa usafi na watu wa jinsia tofauti na wa jinsia yetu pia. Tutaheshimu utu wa kila mtu bila kupendelea au kubagua. Tutawapenda wale tunaowahudumia na tunajitoa kuwasaidia Wakue kiroho. Mungu atusaidie.
Endeleeni kusimama hapo, niwaalike wenzi wenu pamoja na wale wanaowasaidia. Sauti ya mwenzi akae nyuma ya mwenzake, kila mtu. Amen. Baada ya ahadi hiyo kubwa ambayo naomba mwangwi wake uzidi kugonga mioyoni mwenu hadi Yesu anapokuja, usizimike. Niko tayari sasa kuzipokea ahadi hizo, na zitakaa kwenye ofisi ya Union ya Kaskazini mwa Tanzania kama kumbukumbu ya kwamba mlitoa ahadi hizi mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Niko tayari pasafue ongoze hizi procedure, na chukueni wasaidizi wao, chukueni vitu vyao sasa, Biblia zao, ili wawe free, wabaki na nadhiri zao.
Tutaanza na Pastor Ndekeja, tutafuatia na Pastor Maisi, Pastor Mashauri na Pastor Mnangwa. Hizo ahadi mtazikuta kwenye strong room. Mkizivunja tu, mwenyekiti atawakumbusha tena. Bwana awabariki.
Basi nadhiri zenu wapeni wasaidizi wenu. Ninaomba hatua inayofuata niwaalike wachungaji wenzangu kwa huduma inayofuata. Pasafue, ukae karibu na mimi hapa ili uniongoze nisivuke hatua moja wapo. Wakati huo kanisa lote mlioko hapa mtakuwa mmetulia wakati kanisa likifanya jambo. Basi wakati wachungaji wanakuja hapa, ile timu Pastor Bose kuja hapa. Naomba wachungaji wote waliowekwa mikono tusimame. Unasimama mahali ulipo. Na tutakuwa tunatembea taratibu, kanisa lote likiimba wimbo unaoongozwa na mchungaji Bose. Karibu.
Sauti ya mchungaji inasikika jangwani, kondoo waliopotea anawaita warudi. Leteni, leteni, leteni toka dhambini. Leteni, leteni, waleteni Leteni, leteni, leteni toka dhambini. Leteni, leteni, waleteni.
Uchungaji haukomi baada ya kustaafu, isipokuwa kama credential iliondolewa. Na kwa hiyo nadhani wazee wangu wako hapa, wako wote. Sikujulishwa kwamba mchungaji Daudi, sikujulishwa kwamba mchungaji Daudi yuko hapa. Yeye ni mhadhiri wetu katika Chuo Kikuu cha Bugema, Dr. Daudi Ndekeja. Mchungaji Daktari Daudi Ndekeja, mmoja wa wahadhiri wetu katika kitengo cha theolojia Chuo Kikuu cha Bugema. Nadhani amekuja hapa kwa sababu mtoto wake wa kwanza anawekewa mikono ya uchungaji. Karibu sana Daktari Ndekeja, mchungaji mwenzetu kwenye tukio hili. Sasa baadaye niwaombe wachungaji wale ambao wanawasindikiza nao sasa wapite hapa mbele. Mchungaji, vitu vyako uwe free kuweka kwa mtu fulani, utainua mikono na Biblia. Na niwaombe wachungaji wasogee hapa mbele, wanne, akina mama watabaki hapa, sogeeni zaidi. Naomba wachungaji naomba Pasa Bulegea, Pasa Maida, Pasa Juma wawe nyuma yao hapa.
Baba Mungu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, wewe uliye kichwa cha kanisa, Mwokozi wa mwili, mwili huo likiwa kanisa lako. Siku ya leo, tarehe ya leo ni tarehe muhimu sana kwa kanisa lako, si tu Southern Nyanza Conference, si tu Northern Tanzania, bali duniani kote, kwa sababu kwa uongozi wako umejipatia makomando wanne katika jeshi la Bwana. Baba wa mbinguni, sisi watumishi wako, mioyo yetu imejaa furaha sana ya kwamba bado ungalipo ukiliongoza kanisa lako. Miaka 2000 iliyopita uliifanya hii huduma kwa wanafunzi 12 wewe mwenyewe. Na Baba, kwa huduma hii ile ya kuwawekea mikono wale wanafunzi 12 ulilianzisha kanisa. Na leo Baba, ahadi yako tunaishuhudia ya kwamba tazama, niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kazi niliyoianzisha nitaendelea kuifanya hata mimi bila kuonekana. Na Baba, umewagusa watoto wako hawa wanne, na ukasema kupitia Roho wako Mtakatifu, nitengeeni hawa kwa huduma takatifu. Na Baba, leo kama kanisa tunasherekea kuitimiza amri yako ya kuwatenga wachungaji hawa kwa matumizi matakatifu.
Tunakushukuru kwa kuwaleta duniani. Asante kwa matumbo yaliyowabeba. Asante kwa mapito uliowapitisha. Asante kwa makanisa yaliyowalea, wachungaji wazoefu waliowalea. Asante kwa wachungaji wastaafu ambao tuko nao hapa, ambao kwa mchango wao hawa wamelikuta kanisa. Na Baba, tunakushukuru kwa vyuo vilivyowafundisha. Dr. Ndekeja yuko hapa akiwakilisha vyuo ambavyo vimewafundisha na wengi wametokea Bugema. Jina lako litukuzwe. Na Baba, tunasherekea sana Roho wako Mtakatifu ambaye amewajaza, neema yako iokoayo ambayo imekuwa juu yao. Wameshuhudiwa na makanisa yao kuwa wao ni watakatifu. Watakatifu si kwamba hawana dhambi, la. Watakatifu wanaojibidisha kuishi sawasawa na nuru walioipokea. Wake zao wameshuhudia ya kwamba hawa ni watakatifu. Watoto wao wameshuhudia kwamba wazazi wao kweli wameitwa kuwa wachungaji. Baba, tunakusifu sana kwa karama hii ambayo bado unazidi kuwapatia wanadamu. Kazi hii hakika tusingeweza kuifanya sisi wanadamu, lakini kwa ukarimu wako umetushirikisha sisi vyombo dhaifu wa dhambi kuifanya kazi hii takatifu. Baba, basi tunaomba uwapokee kama wahudumu, uwape mamlaka ya kimbingu. Watakao wabariki wabarikiwe, watakao walaani walaaniwe. Lakini umetufundisha kubariki zaidi kuliko kulaani. Utisho wako uwazunguke, maelekezo atakayotoa katika makanisa yatiiwe, vijana wawasikilize, wazee watafute hekima kutoka vinywani mwao, na Baba, sheria yako Bwana ikatafutwe kwenye vinywa vyao, mapungufu yao ukayafunike pale ambapo wanashindwa, Bwana kawapatie msaada. Tunaomba ukawatumie majeshi ya mbinguni yatakayoandamana nao kila mahali, wafanye wawe akina Eliya Mtishbi wa leo, akina Elisha wa leo, wakiomba mvua ifunge isimame kwa jina lako, wakiomba mbingu zifunguke, mvua inyeshe, mbingu zifunguke kwa jina lako. Wanasiasa, viongozi wa kijamii wakatafute sura yako kupitia kwao. Baba, fanya kama ulivyofanya kwa Daudi, ulipomjaza Roho wako, hata alikuwa tofauti kwa sababu ya Roho wako. Baba, basi wafundishe kuiheshimu kazi hii, wakajitunze na kujilinda na dhambi, wawe kielelezo, kielelezo Bwana, wanapoingia na wanapotoka. Makanisa yote watakayoyachunga yakawe heri, watakaobatizwa wakapate ubatizo si wa mwili tu, wa kiroho pia. Watoto watakaowabariki wabarikiwe, ndoa watakazozifunga zidumu zisivunjike. Baba, mashauri watakayotoa ya kiroho yakaongoze watu mpaka katika ufalme wa mbinguni. Utakapokuja mara ya pili, watoto wako hawa wanne wazungukwe na maelfu elfu ambao waliiona nuru kupitia kwao. Weka neno lako kinywani mwao Bwana, na uwabariki.
Sasa Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu mtakatifu, na kiti chako cha enzi kinazungukwa na moto. Malaika wasio na dhambi, makerubi na maserafi wanakuzunguka. Wewe ni mtakatifu. Unachukua watu walioanguka dhambini chini mno, uwe sehemu ya mpango wako mtakatifu. Umeita watu katika historia, walipokubali uliwajaza uwezo kutoka juu. Tabia yako takatifu ilionekana kwao. Sasa Baba, kuna watu wanne: Samuel Ndekeja, Bahini, Mwanangwa na Mlimi. Hao wamekubali wito, Wamesikia na kanisa likaona likawatunza, na leo likaleta mbele ya kanisa la ulimwengu. Na kwa mamlaka uliotupatia sasa Baba, kwa kuthibitisha wito wao, tunaweka mikono yetu juu yao. Wewe Mwenyezi Mungu, tafadhali Baba, tafadhali weka sasa mkono wako, ule mkono uliochubuliwa, mkono ambao damu ilichuruzika ili kwenye dhambi wapate msamaha, uweke mkono wako. Asante kwa kuweka mkono wako, na kwa sababu umeweka mkono wako, ahadi zako zitimie kwao. Ule uwezo uliosema ya kwamba utawapa uwezo juu ya nguvu zote za giza uonekane sasa. Watakayemwombea akiwa mgonjwa apone. Atakaomba kwa mtu ambaye ni mgumba hana mtoto apate mtoto. Watakapowabatiza wenye dhambi wasamehewe. Watoto watakaowakumbatia na kuwabariki wabarikiwe. Nyumba watakazoziweka wakfu na kuzibariki zibarikiwe. Kila nyumba iliyo na mgogoro watakapoingia kutoa suluhu ibarikiwe. Baba, Baba, huduma yao ipokee, huduma yao uikubali. Uwezo na mamlaka kutoka mbinguni viwe juu yao sasa. Wabariki wenzi wao, wasiwe kama wanawake wa kawaida, wawe wanawake ambao wakisimama wanaonekana ni mke wa mchungaji. Watoto wa wachungaji ambao wamedhalilishwa sana, wanatajwa vibaya sana, hata katika utoto wao wakifanya kosa dogo wanazomewa kuliko watoto wengine. Lakini ninaomba watoto wa wachungaji hawa uwavike utukufu, uwaepushe na pepo za dunia, na katikati yao kuna mtoto wa mchungaji. Nikiendelea, naomba sasa kutoka katika watumishi wako, watoto wao watokee tena wachungaji, watokee walimu wa kanisa hili, watokee wahazini wa kanisa hili, watokee watu wa maana kwa kanisa, wa maana kwa taifa, watu muhimu, familia zao zibarikiwe. Ahadi uliyoifanya kwa Ibrahimu itimie kwao sasa. Kweli wataishi maisha ya kawaida, fedha yao ni kidogo, lakini iliyojawa baraka ya Bwana. Makanisa wanayoyahudumia tangu leo yaone tofauti. Jaza uwezo, mamlaka na nguvu. Watakapoonya yule mtu na aonywe, watakapokemea wale wenye dhambi wakemewe, watakapofanya lolote kwa mamlaka yako kubali. O Baba, asante, asante, asante Baba. Sasa mamlaka hayo umewapatia na nguvu hiyo umewapatia, na sisi wachungaji tuliowekwa mikono zamani, Baba, ongeza uwezo wako juu yetu, tutakase. Tumekaribia mno nyumbani, na sisi ni watu tunaopaswa kubeba sanduku la agano, na nyuma yetu kuna wanawake na watoto na vijana, tuwavushe. Baba, tutakase kama makuhani wa zamani, tulibebe sanduku la Bwana tunapokaribia nyumbani. Twaweka sasa wakfu kwako katika jina la Yesu mchungaji mkuu, na wote tuseme amen.